Okay, msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha The Gospel Table. Na siku ya leo tuko na watu ambao kwa namna moja au nyingine wamebarikiwa sana hapa mjini. Ukizungumzia bendi zinazofanya vizuri, na sio tu bendi, lakini tuna neno gospel, yaani kuna gospel bands zinazomsifu na kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Hapa huwezi kuacha kuizungumzia Agape Gospel Band. Hawa ni wazee wa mwendo mwendo mwendoni. Wakifika kwenye jukwaa haina haja ya kukaa kwenye kiti. Yaani kuna namna utake ustake, iwe kama ni mkesha, iwe ni saa 9, saa 10, saa 11 asubuhi, utanyanyuka tu. Na wenyewe wanapewaga ratiba ya mwishoni kabisa pale, lakini mambo wanayofanya ni kama ndo tukio tunalianza. I say karibuni sana wakuu.
Asante sana, tunamshukuru Mungu tupo wazima.
Mambo ni aje? Nakumbuka last time tulikutana kwa Rehema Simfukwe.
Ya, ni kweli kwa rehema zifukwe ya. Ya.
Since those days naona Mungu amezidi kuwanyanyua na kuwanyanyua na kuwanyanyua.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana.
Eti
Ya, as long as utukufu ni wa kwake, lazima afanye hiyo kwa ajili ya utukufu wake.
yeah. Of course mimi nilipita kwenye page yenu ya Instagram nikaona kama hamna muda mrefu sana, yani kwamba tangia bendi yetu hii ya gospel imeanzishwa haijachukua muda mrefu sana.
Ya.
Sasa sijajua labda public imechelewa kutokea, ilikuwa maandalizi yanafanyika chini kwa chini, au ni kitu kweli hakina muda mrefu sana.
Ya, kweli. Ya, naweza kusema hatuna muda mrefu sana. Ya, kwa sababu unajua Mungu anapokupa maono, sio lazima exactly unapopokea maono uanze nayo.
Okay.
Kuna wakati ambao maono lazima yaanze kufanya kazi.
Exactly.
Kwa hiyo kusema maono ni ya muda mrefu, lakini kipindi ambacho maono yameanza kufanya kazi ni almost mwaka mmoja sasa na miezi kadhaa. Kwa hiyo tunaelekea mwaka mmoja na nusu.
Yeah, okay.
Ya, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Naweza kusema ni mwaka mmoja kweli na nusu.
Na nusu, okay, mwaka mmoja na nusu.
Ya, ya,
Msikilizaji na mtazamaji ambaye tuko pamoja, kama nilivyokuambia tuko na Agape Gospel Band, ni miongoni mwa bendi za gospel. Maanake tukizungumza tu bendi, ziko bendi nyingi sana, lakini this is gospel band ambayo inakwenda kwa jina la Agape Gospel Band, AGB.
ya.
Bada. Nakuwa namzuka kwa sababu wenyewe I'm sure siku ukikutana nao face to face kwenye jukwaa unaweza ukaelewa kile ninachokisema. Yaani kila mtu kwenye eneo lake anafanya vile inavyopaswa kufanya. Of course, wana mwaka mmoja na nusu.
Yeah,
Nitamani sasa tujitambulishe, maana nilienda direct kidogo kwa sababu ya mzuka niliokuwa nao.
yeah.
Tunao wawakilishi wawili, of course bendi na watu wengi na watatuambia wako ngapi, lakini ambao tuko nao hapo leo tuko na watu wawili. Ningeomba ujitambulishe bro, alafu umpe mic kule na Papa Mkulu.
Sawa. Ya, kwa majina naitwa John Peter Kazire. Ya, lakini wengi wamezoea kuniita JP.
JP of course.
Ya.
Ilibidi tumalizie tu ile M pale mwisho.
Hapana, ni JP John Peter Kazire.
Okay.
Ya.
Yeah. Na wewe kwenye bendi hii unasimama kama mwimbaji, mpigaji?
Ya, kwenye bendi inaweza kusema ni mimi ndo mbeba maono wa Agape Gospel Band.
Oh. Wewe una mambo mengi ya kuongea. Peleka kule mic kaka, alafu tutakurudishia.
Ya, asante. Asante.
Kaka karibu sana. Mtu ya Mungu.
Asante wewe.
Mzee lile vibe unalipataga wapi lile?
Unajua ukiwa uweponi mwa Bwana lazima ucheze kama Daudi. Unajua ikitokea swala kumsifu Bwana natakiwa ujiachie.
Yenyewe yenyewe.
Sababu kutana lengo letu ni kumsifu Bwana. Kwa hiyo ikishatokea hiyo kwenye hiyo eneo ya kusifu lazima usifu kisawasawa.
Na mzuka wako unakupanda mzee, kama umevaa koti unalivua afu unalifunga.
Ni mwendo wa Daudi tu yani, unajua. Unajua Bwana ametufanyia mengi sana. Kwa hiyo ikifika muda wa kumsifu lazima tusifu kisawasawa, unaelewa? Ndio hivyo. Wasionifahamu mimi naitwa Victor Maestro. Kwenye band mimi ni mwimbaji tu.
Mwimbaji of course mzee.
Yaani mimi ni mwimbaji tu.
Yeah, of course na tunaona kazi yako mzee.
Yes. Yes.
Unafanya mambo yananoga, kuna namna unajua kwa mfano mimi kwenye kanisa ambalo naabudu mahali ni pazuri, kuna namna yetu tunaimba mahali unafika mahali unajisahau hata usingizi unaweza, lakini namna ile ilivyogongwa kwenye ile uinuliwe.
Yeah. Okay. Unajua
Nikajiuliza hii ndo ile ile au ni nyingine?
ni namna tu ya kuingiza ladha tofauti, unajua.
Eti okay, sawa sawa.
Sababu nyimbo zote zishaimbiwa.
Okay.
Lakini unajitahidi tu kuja kivingine ili mtu napate tena namna ya kuisikiliza.
Okay, sawa sawa.
Ni hivyo.
Hiyo imekaa vizuri zaidi.
Yes.
Sasa tungerudisha mic yetu kwa co-founder wa kwetu hapa, mwanzilishi. Mbeba maono, ninayo maswali ya kwako machache. Swali langu la kwanza nitakuwa ninatamani kujua wazo namna lilivyokuja la kuanzisha band. Tunazo gospel band lakini ni chache ambazo zinafanya vizuri. In my grow up, kipindi nakuwa, kuna band moja tu ilikuwa inaitwa The Whispers Band.
Yeah.
Walikuwa wanafanya vizuri sana watu, na wakatoa single yao moja inaitwa Nina Baba Yangu Asiyeshindwa Kamwe.
Okay.
Of course walisumbua sana.
Okay. Yeah, kweli.
Tukaona kuna ule mtumishi wa Mungu anaitwa Somebody Wambura, nimemsahau jina lake la kwanza. Anaitwa Somebody Wambura, Steven Wambura ambaye sasa hivi ni mchungaji pale kwenye kanisa alilokuwepo mtumishi wa Mungu kwa sasa marehemu Peter Mitimingi.
Stephen, yeah, Stephen Wambura, yeah. Yeah. Yeah.
Na yeye alikujaga na bendi yake fulani hivi wakafanya 7 7 alafu baadaye zikapotea. Sasa nataka utueleze kwamba wazo lilianza anzaje mpaka leo hii tuna AGB.
Yeah. Yeah.
Wazo lilianza anzaje wewe kama mbeba maono?
Okay. Yeah, naweza kusema kwamba wazo ni wazo la kimungu kwanza, na lilivyoanza lilinijia kama kwa habari ya upendo wa agape.
Okay.
Ya, nikafikiria sana kwa nini hali hii inatokea, na kwa ajili ya upendo wa agape nikajifunza sana na kusoma Biblia zaidi, nikatamani sana nielewe.
Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja Mungu akanipeleka katika kufikiria kitu ambacho kinaweza kikaendelea kutengeneza ule upendo wa agape.
Okay. Okay.
Na ndo tukafikiria sasa, nikaanza kufikiria about kutengeneza kundi. Kwa maana nikizungumzia Agape Gospel Band, sio timu ya taifa fulani, yani ni international band, naweza nikasema hivyo.
Okay.
Kwa maana kwamba humu ndani unaweza kukuta watu wa mataifa mbalimbali. Unaona, kuna Wakongo, kunaweza kesho utakuta kuna Waganda ndani, kesho utakuta kuna mataifa mbalimbali.
Mataifa mbalimbali.
Lengo ni moja, kutengeneza upendo wa agape.
Agape.
Umeona? Ya, kwa hiyo nikaenda nayo na haya maono hivyo hivyo mpaka Mungu amefanikisha, tukaanza kutengeneza sasa hicho kitu. Ya mchakato ulikuwa ni mrefu kidogo, lakini
Yeah. Waimbaji gani wa kwanza ama wapigaji gani wa kwanza ambao ulianza nao? Ningetamani kujua wale ambao mlikutana nao mkaanza kufanya hata acapella for the first time kabisa.
ya, yani naweza kusema tulivyoanza, tulianza kufanya kwenye maharusi mbalimbali. Unaona?
Oh, okay.
Yani ilitokea kwamba pamoja na kwamba tuna mawazo, lakini watu wanajua kuna wapigaji ambao wanafanya vizuri sana mambo ya mabendi za kwenye harusi. Ya, alafu tukawa tunaenda kwenye harusi tunafanya hivyo nini, lakini mimi nikasema ili wazo lipo ndani mwangu na ni maono ambayo Mungu alinipa. Kwa hiyo pamoja na kufanya huko, kuna ambao tulikuwa tunakutana nao wapigaji kama unavyosema, kuna Benjamin ni mpiga solo mzuri sana, anaitwa Benjamin.
Okay.
Ya, ni mpiga solo mzuri, amefanya hata kwa albamu ya Rehema Simfukwe kama ulimuona alikuwa na Andrew.
Yeah.
Ya, tulianza naye huyo. Victor pia tulikuwa naye. Kwa hiyo tukawa tunafanya hivyo kwenye harusi, tunaweza mtu ana event yake au kuna kitu cha kwake anataka kufanya nini, anahitaji band, tukawa tunaenda kufanya mpaka pale tumeanza rasmi sasa jina la Agape Gospel Band.
Agape Gospel Band. Kwa maana yake tulianzia kwenye harusi, kwenye send off.
Ya, kwenye ma send off, kwenye ma event mbalimbali. Yaani ni event nyingi, kuna watu ambao walikuwa wanaweza wakaandaa nani, kuna kugraduate ya vyuo nini, tunaenda bendi tunafanya. Yaani watu wanaenjoy sana, wanafurahi, maana wanakuta kuna aina fulani ya muziki wa tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema sasa, pamoja na kwamba yote haya mimi nikajifunza kitu, kwa sababu ukisoma Warumi 28, no, ni Mathayo 28.
Okay.
Ukisoma Mathayo 28, Biblia inasema Mungu alivyowatuma
Hapa nimesoma Warumi 28 nikaogopa 16.
ukaogopa. Yaani Mathayo 28.
Mathayo 28, exactly.
Ya, neno la Mungu linazungumza Mungu alipokuwa akiwatuma wanafunzi akawapa mission, akawaambia enendeni ulimwenguni mote.
Yeah.
Mimi naweka mstari kwenye ulimwenguni mote.
Moto.
Unaona, kwenye ulimwenguni na maana ya kitu ambacho kiko international, yani sio Tanzania tu, sio Kongo, sio Burundi, sio Uganda, yani ni ulimwenguni, unaona, sio Afrika. Kwa hiyo mimi nikafikiria kwa ajili ya ile neno, nikasema ili tuweze kufanya kutoa injili na kufanya hivyo tufanyeje? Na maono zaidi ya kwetu ya agape, upendo wa agape umetokea kwenye Zaburi 133. Biblia inaposema tazama jinsi ilivyo vema na ya kupendeza ndugu wakae pamoja. Ule umoja nataka kutengeneza umoja wa mataifa, sio umoja wa Wachaga, Wanyakyusa, unaona, umoja wa mataifa.
Of course. Exactly.
Unaona, humu utakuta mataifa mbalimbali, maana ndio mission. Mimi nafikiri hii ndio mission kubwa hata ambayo Mungu ametupa sisi kama Wakristo.
Ametupa, of course. Yeah.
Kwa hiyo tunatakiwa tuende na hii mission. Yaani isiishie tu natoa injili kwa sababu mimi ni Mchaga, injili yangu inaishia kwa Wachaga peke yao, inaishia kwa Wanyakyusa, wengine na Wahaya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tuende na mission ambayo Mungu ametupa.
Ametupa.
Kwa hiyo Agape tukajaribu kutengeneza haya maono kwa namna hiyo, kwamba twende na hii mission. Yaani humo ndani kwenye Agape tutakuta watu wa mataifa mbalimbali.
Mbalimbali, okay.
Ya, imetufanya kwamba watu wamejaribu kutufananisha kwamba labda hawa ni watu wa taifa fulani kwa sababu ya aina ya muziki ambao tunafanya.
Taifa ya muziki mnaofanya na of course kwa aina ya muziki mnaoifanya direct watu wengi wanaweza wakajua nyie wengi ni Wakongo mle ndani.
Yeah.
Japokuwa tunaamini Wakongo hapo, lakini kuna namna ambavyo muziki wenu, aina ya muziki mnaofanya.
Yeah, ni yeah. Yeah. Yeah.
Na hiyo sisi haitupi shida sana kwa sababu leo hii wako waimbaji ambao wanafanya sounds tu peke yake.
Yeah.
Na hiyo haiwafanyi wao kuwa wa South.
Kwa wa South, yeah.
Umeona? Yeah, of course.
Kweli, yeah.
Bwana, tuko bado na AGB Band. Hawa ni Agape Gospel Band. Na of course mimi nimependa kwa sababu the thing behind ni kwamba wana spread love. Agape maana yake ni upendo, upendo wa agape. Kwa hiyo wanausambaza ule upendo wa agape kupitia uimbaji wa kwao. That is not enough, lakini nimependa wazo lao jinsi ilivyoanzia. Ilianzia kwenye maharusi, wanasambaza upendo kwenye maharusi, kwenye masend off, kwenye graduation, masiala masiala, kitu kikatokea. Mimi swali langu nimpatie pale maestro. Maestro, at the very beginning ili wazo linakuja kwamba jamani, kwa nini tusiwe na bendi? Na bendi ikaitwa I mean Agape Gospel Band. Kwa nini tusiwe na bendi? Ili wazo lilipokujia kwako, sense ya kwanza, yani uliona kwamba labda tutaishia tu somewhere. Katika tafsiri nyingine, kinachoonekana leo ulikuwa unakiona kipindi mnaanza? Platform mnazozipata leo, mialiko mnayoipata leo, did you see it kipindi mlipokuwa mnaanza?
Unajua mambo mengine ni Mungu, na huwa kitu ambacho kimetoka kwa Mungu huwa hutumii nguvu sana, kinaenda kenyewe, sababu yeye mwenyewe ndo anakiongoza, anakiendesha.
Okay.
Okay. Mimi brother alivyonipigiaga simu, nipigia simu baada tunaenda kwenye hizo masherehe sherehe nini, vipe imara hivi tumepiga sana.
Yeah.
Unaona? Tumepiga sana kwa kweli.
Imara.
Hivi tumepiga sana. Kwa kweli brother alivyonipigia sasa na kuniambia kwamba tunatokea sasa tukae tufanye kitu ambacho kitakuwa endelevu sasa. Kwa hiyo mimi sikusita. Na kwa sababu nilikuwa najua watu ambao naenda kufanya nao. Kwa hiyo nilijua tu kuna somewhere tunaweza tukaenda, japo kwamba vikwazo vitakuwa vingi wala tunaweza tuka struggle wala nini, lakini kuna mahali tuna sababu kikubwa ni kupata watu ambao mna maono mamoja, mna malengo.
Exactly. Yeah.
Naelewa. Sababu mlikuwa najua bro JP ana msimamo na ana maono. Najua. Kwa hiyo nilikuwa najua kufanya kazi na yeye wala tukikaa wote kwa pamoja kuna kitu tunaweza tukafanya, sababu nikikuhadisia kule kote ambao tunaenda kupiga, tulikuwa tunatoka unakaa watu wanasema yes, hiki kitu tunakihitaji.
Kuna kitu mtafanya. Yes. Ni kizuri
Sababu nakutana na watu wengi wanatumia hizi bendi za dunia, wanakosa tu ladha ya muziki fulani.
duniani ya muziki fulani.
Unajua kuna mtu anatamani asikie sebene ya gospel, lakini anakosa hiyo kitu, anaenda kutafuta Fally Ipupa.
Yeah. Sebene ya gospel. Yeah, of course.
Unaelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo bro akasema tubaki na hii nature, na ndio maana utakutana tunapenda kupiga sana rumba na sebene, japo tuna uwezo wa kupiga muziki wote, tuna uwezo kwa kweli.
Na rumba, muziki wowote. Yeah.
Ndani yetu tuna maworshiper, tuna nani, yani wote wapo.
Wote.
Na soon utasikiliza kila mtu akifanya. Saa zingine sasa hivi angalau nasikia mimi ndo navuruga vuruga kwenye sebene, lakini tuna worshipers wakubwa sana wapo ndani, ukisikia unasema yes, unaelewa.
Yes.
Kwa hiyo mimi sikusita, sababu nilijua naenda na nani, unaelewa.
Okay.
Nilijua hao watu ambao tunaenda nao, yes, tutapasua bahari ya Shamu, unaelewa.
Yeah, ah, gigi la kwanza kabisa kali.
Kwa hiyo
Yaani unajua ule mwaliko wa kwanza kupata ule ambao yani kama bendi mlikaa mkaona "Ah, mzee, mbingu zimeanza kufunguka sasa kwa ajili yetu." Ilikuwa ni wapi? Mwaliko wa kwanza mkali sana ambao mliupata ambao mkasema wow.
ya nawaza mambo mengine tumshukuru Mungu, sababu the way Agape tunaenda, tunaweza sema ni mkono wa Mungu, sio si wenyewe, sababu kuna watu wanafanya vizuri sana wako nyuma pazia zaidi yetu, lakini sema saa zingine nao neema yao haijafika.
Eh, ah, mm, mm, ah,
Naweza sema sisi ni neema tu ambayo imetuangukia kwa sasa, na ndio maana tunajitahidi kutembea na hiyo neema isituponyoke.
mm, mm. Okay, okay.
Kwa kweli ya kwanza ambayo mimi nakumbuka, Ambayo ilikuwa zaidi ya kimataifa sana.
Mm,
Ilikuwa ya ambayo mimi nitoka kabisa na kumbukumbu nzuri. Ilikuwa ya Imani Upendo Miujiza. Unaona ya wazungu hao, ilikuwa mwezi wa 10 juzi kati hapa pale kabisa tulikuwa kwenye ya Kawe. Tulikuwa kwenye Kawe, tulikuwa Kawe hapa. Yaani tulipiga muziki. Yaani watumishi walikuwepo pale nini, wainjilisti wa nani? Sada.
Wazee wakaenjoy.
Wakaenjoy sana sasa muziki huu yani. Unaelewa, unakutana muziki unaolia unategemea utoke kwa watu 100 lakini unatoka kwa watu 4, 5, 6. Sasa wanavamiaje huu jukwaa hivi? Kwa hiyo tulitoka wakina MC Pilipili nini watafuta inabidi tuwatumie, unaelewa?
Watumia watu wako.
Yani watu, kwa hiyo ikatokea hapo. Na hiyo ndio kafungua sasa milango ya pengine.
Milango. Kwa wana ile ya amani, upendo na miujiza, sio tu kwamba kuna watu walipokea amani, upendo na miujiza. Yaani nyinyi ni miongoni, yaani nyinyi ni matokeo ya imani, upendo na miujiza.
Kweli huwezi ukaamini.
Ndio upendo.
Sababu huwezi ukaelewa pale walialikaga, sababu ilikuwa ni semina ya siku 8 kama nakumbuka. Kila siku kulikuwa kuna waimbaji ambao walikuwa wanakuja, lakini sisi baada tulivyopiga, sisi tulipangwaga ile wazi ilikuwa kama Jumatano hivi.
Wanakuja.
Lakini the tulivyopiga wakatuhitaji tupige wiki nzima.
Nzima.
Wiki nzima. Sasa hiyo wiki nzima ikuwezekana sababu sisi walitupatia tu kwa ajili ya siku moja.
Siku moja.
Na watu wengine wote tunawaza kipindi hicho tulikuwa na maandalizi mengine, na baadhi yetu wengine walikuwa na kwenye maandalizi ya chanzo ya Dada
Tulikuwa na maandalizi.
Yeah, okay.
Rehema Simfukwe.
Ikawa ngumu.
Kwa hiyo ikawa ngumu sababu unajua Dada Rehema ni sister yetu sana. Kwa hiyo hatukuweza sasa kuingilia kwenye hiyo ratiba.
Of course.
Kwa hiyo tukaomba tu samani hiyo ile siku hiyo kweli
Kwa mfanye ile ile siku moja. Lakini ni platform ambayo iliyofanya mkaenda viral sana.
kabisa ilifungua milango mingine.
Mimi nataka tumrudishie mic hapa Big Bro JP. JP, niambie the moment tunapokea simu ile bwana kwamba bwana mimi ni coordinator, mimi ni mtu kutoka Upendo na Miujiza. Ile simu ilikuwa kwaje? Yani ilikuwaje? Yaani nipe scenario.
Ya, kiukweli nilimshukuru Mungu. Ya, nilimshukuru Mungu. Yaani nilivyoanza nilisikia kwamba ya of course kweli hiyo ibada ya imani, upendo, miujiza ilikuwa sehemu nyingi sana Dar es Salaam nzima.
Of course, of course. Yeah.
Ya, kwa hiyo ni neema pia kukumbukwa katika makundi ambayo yameenda kuhudumu, yamehudumu kwenye ibada zile. Kwa hiyo binafsi nilifurahi, nikamshukuru Mungu na yani sio tu simu, yani hadi barua kabisa. Hivi tunakukuta wapi tunakukabidhi barua.
Barua kabisa. Okay.
Yani nilivyopokea nikajisikia namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Na tulivyoanza hapo, yani nikaanza kuona kweli kumbe haya maono ni ya Mungu.
Yeah,
Ya, kwa sababu kitu cha Mungu, kwa sababu as long as utukufu utamrudia yeye, yani Mungu anahakikisha anaenda nacho sawa na anakiweka sawa. Kwa hiyo njia mwenyewe Mungu akaitengeneza, na hatutumii, binafsi niseme hatutumii nguvu nyingi kwa kweli. Kuna namna muziki tunaofanya unatutambulisha, watu wanaupokea.
Kwa hiyo kumbe walikupigia simu wale watu na wakakuletea na barua kabisa.
Ya, na wakaleta hadi barua ya kweli.
Sawa sawa.
Ya.
Nizungumze, niulize hili swali, sio swali zuri sana. Naomba radhi kwa anayenitazama na hawa ndugu zangu, naanza kuomba radhi mapema. Sio swali zuri sana ila nikuulizeni. Matukio mengi ninayo machache ambayo mimi nimefika mkiwepo, wanawapeni ile nafasi ya mwisho, yani kwamba labda kama ni waimbaji, listi zote za waimbaji, sio yote, lakini mengi mnapewa nafasi za mwishoni. Kwenu nyie haiwaumizi kidogo?
Labda nijaribu kujibu kitu kimoja. Ya, kulingana na style ya muziki tunaofanya, huwa watu wanatamani sana, kwa sababu unajua event zetu kuna mahali unafika watu wamechoka. Watu wamechoka. Kwa hiyo mimi nafikiri ni strategies za ma MC, wanaangalia bwana hawa watu style yao ni mwendo.
Lakini kipindi kile watu wanakuwa tayari wameondoka ondoka. Unajua mimi ni MC, nimeshawahi kufanya matukio makubwa sana hapa na Ijumaa naenda kufanya tukio lingine kubwa zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna ile mtu anataka umkaribishe, unajua ile ukumbi umejaa.
Yeah.
Umeona Akiingia pale kila anapoangalia watu wamejaa.
Yeah.
Mimi ninao watu sitaki kuwataja, lakini kuna watu ambao mimi nilikuwa naongoza tukio, walidiriki kuondoka katikati ya tukio halijamalizika, halijaisha.
Yeah. Halijaisha, yeah. Yeah.
Kisa ni kwamba kipindi kanisa limejaa ama ukumbi umejaa, hakukaribishwa na akapangiwa kukaribishwa, ambao wakajua huu muda tayari watu watakuwa washafanyaje, washaondoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nimekutana na watu wa namna hiyo, vikundi vimekuwa vikiondoka, waimbaji binafsi wamekuwa wakiondoka, siwezi kuwataja, lakini wamekuwa wakiondoka kwenye scenarios kama nyie.
Yeah.
Mimi najaribu ku picture, ndio maana nijaribu kuuliza hili swali kwamba How it's feel pale ambapo unakuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, ama kipindi kanisa limesheheni afu tunapewa the last?
Yeah. Mimi naweza nikajibu kwa kusema kwamba tunapoalikwa kwenye event, hii ni kwa ajili ya waandaaji wa event ambao wanaalika waimbaji tofauti tofauti. Unapomwalika mtu anakuja kuhudumia watu pia, si ndio hivyo? Kwa hiyo sidhani kama ni busara sana kumpanga mtu wakati ambapo watu wameondoka, wakati alikuja kuwahudumia watu, si ndio?
Wameondoka watu.
Kwa hiyo kama una mpango huo kulingana na style ambao unaona hawa style yao ni amsha amsha kidogo, hata mwishoni tunaweza tukawaweka, ni vyema zaidi ukawaweka hata mwanzoni kama dakika chache, alafu ukawapa tena ule muda wa mwishoni.
Chacha, Sasa hawa walikuwa wanataka kuleta tu ulokole kumpita Yesu, ila kiuhalisia ile ngoma sio nzuri.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo nimejaribu kujibu kwa namna hiyo.
Umejaribu vizuri.
Kuongezea baba.
Maestro ana cha kusema, maestro ana cha kusema.
Mimi upande wangu mimi na of course kila mtu kitu unaenda kuhudumia watu, hata wakikuita uhost au sitaka uhost uongelee mabenchi sababu nataka uone watu.
Yeah. Mabenchi hapana. Watu.
Lakini mimi naweza kusema tukipewa mwaliko wote tunakuwaga tayari kwa lolote linaweza likatokea.
Yeah, of course, hiko ndo kitu ambacho mimi naweza nikawapongeza.
Unaelewa? Yes, tunakuwaga tuko tayari kwa lolote, na nawaza hakuna ukosefu wa watu hawajawahi kutoa kwenye mstari, yani kwenye lengo, sababu kusudi ni tuweze kumtukuza Bwana.
Yeah. Of course. Mwanzo.
Acha Bwana inuliwe mwenyewe.
Na kwa kweli mnamuinuaga.
Unaona?
Mimi sitaki kutaja hilo tukio, lakini nilikuwepo na mimi kwenye hilo tukio. Of course tunaweza nikasema hata nusu ya watu walikuwepo kwenye ile tukio waliondoka.
Ndio hivyo.
Lakini kwa kweli wale waliobaki walikutana na Mungu.
Ndio hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni nini? Najuaga tukikutana basi hata wawili watatu basi bali wale ndio ambao Bwana alituandalia kuwahudumia.
That's.
Kwa hiyo wale wawili watakaopokea hicho kitu ndio atakipeleka kwa wengine, kwamba siku nyingine wakiona kwamba tupo ndio tutaambia Bwana tusubiri, kuna kitu kinakuja.
Yeah.
Ndio maana huwa popote tutakapotwalika huwa tunajiandaga vizuri sana kiasi kwamba hata mmoja atakayeondoka amebarikiwa, aondoke ametangaza injili kwamba kuna watu.
Vizuri zaidi. Aondoke kweli amebarikiwa. Yaani akilala asubuhi akiamka anasema jamani nilimsifu Yesu mimi.
Labda nimsaidie.
Ndio hiyo.
Labda nimsaidie kitu kidogo. Kuna mtu mmoja nimekutana naye, ni mwanamuziki mzuri sana, tunafahamika zaidi, sitaki kumtaja. Yaani ameniambia hawa watu ukiwa na event yako, yani wape dakika 5 tu kwanza. Yani afu ujipange, maana wakimaliza wao sijui wewe utafanya nini tena. Nikaelewa, nikasema kwa hiyo ina maana kwa sababu hii ndio inafanya wewe MC wanasema bwana nyie mtakuwa mwisho.
Nyie mtakuwa wa mwisho.
Kwa sababu vibe hili yani tunalofanya, yani huwa wengi wao wanaweza wakaenjoy wakacheza mpaka wakajisahau, mpaka mtu ambaye tulikuja kumwabudu Mungu pamoja naye kwa ajili ya tukio lake, wengi wanaweza wakashindwa kumvumilia.
Kutofautisha kwamba hawa ndio wenye tukio lao namna gani vipi.
Yeah, kwa hiyo mimi nafikiri kuhusu hilo kama anavyosema Victor Maestro, yani sisi tunajiandaa kuwa tayari kwa lolote kwa muda wote, lakini kama nilivyosema tunakuja kuhudumia watu.
Na okay. Watu okay.
Yeah, kwa hiyo kama ni watu ambao wanaratibu ratiba za na nini, vyema zaidi waka consider hicho kitu ni cha msingi zaidi.
Ni vyema zaidi wakawa consider idadi ya watu.
Mimi nafikiri sio kwetu tu, nimewahi kuona ministers wengi ambao huwa hawafurahii hiyo hali.
Of course.
Huwa akifika kwenye event nataka hapo hapo bwana mimi niite ni hudumu.
Aliwahi kuonaga mahali fulani nienda kuhudumu.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa ni Duncan, Amini nani, Boaz Duncan, yeah.
Yeah, Boaz Duncan.
Boaz, ilikuwa mahali fulani hivi. Sasa ile ilikuwa wesi, ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu tulibaki ni kama tu watu wachache pale na wengine.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa nafikiri Boaz ndo ana ile spirit kama ya kwenu. Mwamba kweli akawa anaimba, akawa anatuhudumia pale kana kwamba ile eneo tulikuwepo lote lilikuwa limejaa.
Yeah. Yeah.
Yeah. Msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu kizuri kabisa cha The Gospel Table, niendelee kukaribisha zaidi zaidi.
Yeah.
Leo niko na Agape Gospel Band. Tunazo bendi nyingi sana hapa mjini, lakini this is Agape Gospel Band ambao of course wenyewe wameamua kutumia sauti, wameamua kutumia miguu ya kwao, wameamua kutumia viuno, wameamua kutumia everything kwa ajili ya kulitukuza jina la Bwana. Ndugu zangu nyewe mliofika hapa na mkiwa mnawakilisha wengine wengi zaidi, na baadaye tutapata time ya kuwa recognize. Uinuliwe ndo habari ya mjini by the way.
Yeah, kwa kweli.
Na kabla tujafika kwenye uinuliwe, kuna siri gani kwenye nguo nyeusi watumishi wa Bwana?
Kwa Kwa nini unauliza hivyo Mfinanga?
Nimeuliza kwa sababu matukio yenu mengi naona mpo kwenye black code, black code, black code.
Ah.
Hata hii picha yetu hapa si mnaona watumishi wa Mungu?
Ah, ni black.
Black code. Kuna siri gani kwenye rangi nyeusi?
Yeah, kusema ukweli hatuwezi tukasema kuna siri yoyote hapo zaidi ya kwamba huwa ndio sare ambayo tunaipenda sana, na lakini tunamwamini Mungu, tunajua tutakuwa na nyingine tofauti tofauti ambazo zinakuja.
Yeah. Yeah, of course. Yeah.
Kwa hiyo kama hizo zimetokea kwenye matukio mbalimbali, lakini nafikiri tunabadilisha ikitokea.
Mengi. Eti
Huwa mara nyingi tu ndio inatokea hivyo, tunaweza tukavaa full black, huwa tunapendelea hivyo.
black. Lakini nafikiri vile vile ni rahisi kupatikana vile vile. Yaani mtu kukosa suruali nyeusi, shati jeusi, gauni jeusi kwa wadada, nafikiri ni kitu chepesi vile vile.
Yeah. Of course, yeah. Yeah. Yeah, kweli.
Habari kubwa mjini ni Uinuliwe. Nafikiri ndo Uinuliwe Tena.
Yeah, uinuliwe tena.
Of course ndio nyimbo ambayo inafanya vizuri mjini YouTube kule, lakini nimeona kwenye baadhi ya television za kwetu hapa TZ inafanya vizuri, lakini ukipita kwenye mji wetu ambao tumeuzoea zaidi mjini YouTube kule, naona people they celebrate now and then kuhusiana na Uinuliwe Tena.
Yeah.
Ni nyimbo ambayo imefanya vizuri zaidi. Mimi nataka mtupe story behind. Mimi nilivyoiona ile video, mimi na uzoefu wangu wa kukaa mbele ya kamera na kujua vinavyorekodiwa, nilivyoiona ile video nikasema these people hawakuwa intended wa capture hii video.
Okay.
Ila ni wazo ambalo lilitokea mara baada ya wao kutoka kwenye madhabahu.
Yes.
Naomba mnipe hiyo siri.
Yeah, of course tulipata neema ya kuhudumu kwenye ibada ya mtumishi wa Mungu Paul Mwangosi iliyoenda kwa jina la Moyo wa Ibada, hapo ilifanyika mwaka jana mwezi wa 12.
Yeah. Okay.
Na neema hiyo tulialikwa, tulifika kwa ajili ya kuhudumu.
Yeah.
Hatukujiandaa kwa ajili ya kufanya recording.
Recording, yeah.
Yeah, kwa hiyo tulipofika tulipewa kweli session ndefu ya kuhudumu.
Akudu.
Yeah, of course kama unavyojua sisi moto wetu, kwa hiyo tulikuwa tumejipanga kwenye playlist.
Hata masaa 8. Yeah, ndio.
Yeah, kwa hiyo tulivyopanda tulianza na mambo mengi sana, yani tukaanza kuhudumu na worship nyingi, tukahudumia watu nini hivyo, muda tunaweka kila kitu sawa kwenye event mpaka ilipofika muda ambao tukaanza sasa kuimba hii playlist ambayo tumeachia.
Yeah.
Yeah, na tumehudumu playlist kama playlist tulivyoandaa mpaka tumemaliza. Tulivyoshuka ndo tukagundua kumbe ilikuwa inachukuliwa amerekodi pia.
Code. Yeah.
Tukasema wow, this is amazing. Na tukajaribu kuonana na ndugu aliyerekodi anaitwa Dani Mbepela.
Dan Bepela.
Tunashukuru kwa kazi aliyofanya, Mungu ambariki sana.
Play.
Alifanya capturing ya sound, alafu akanifuata akaniambia, bwana tumechukua kila kitu.
Kila kitu.
I was very surprised.
Yeah, play.
Nikasema ubarikiwe sana.
Sana, yeah.
Kwa hiyo tulikaa naye tukasikiliza kazi kila kitu. Alafu kabla kazi haijaisha ikabidi tuchukue kazi, maana yeye alikuwa amebanwa na mambo mengi.
Yeah.
Tukachukua kazi tukampa ndugu mwingine anaitwa Baraka Ngoi, ndio akamalizia mixing nini kila kitu. Maana baada ya kusikia tumerekodiwa, yani na tukasikia kazi ni nzuri, tukasema wow, hata kama tulikuwa kweli tuna mpango wa kufanya hiyo playlist turekodi sisi sasa, lakini tukasema basi Mungu kuna kitu amefanya hapa.
Sasa hiyo maana yake in term of sound peke yake.
Yeah.
Na video nani alifanya capture?
Yeah. Yeah, kuhusu video capturing ambayo tulifanya, walichukua ambao waliandaliwa kwa ajili ya nani ya, lakini pia video tuliipata tu kwa unajua nani hii ibada ilikuwa live.
Yeah. Oh, kwa mkaenda kuchukua ile.
Ya, kwa hiyo tuliwasiliana na wale watu tukachukua hiyo video kwao, na ndio hivyo tumefanikiwa mpaka kazi imekamilika.
Wow. Imekaa vizuri.
Lakini ambao wametusaidia zaidi kuweka video sawa, kwa arrange kazi mpaka ikamilike hivyo zaidi ni media ya Rock, kanisa la Reality of Christ.
Rock, okay. Of course.
Hiyo media imetusaidia pia sana, maana unajua kuwa na video na kuwa na audio ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu tofauti na kuvileta.
Kwa hiyo mpaka ukamilishe kazi, uone kazi imesimama, uone inuliwe tena imeingia hapo, basi wale ndugu Mungu awabariki sana kwa kweli. Rock Media, Mungu awabariki sana kwa kweli kwa kazi ambayo wamefanya. Yaani hivyo unaweza kusema ndio video release ilikuwa imekamilika ya.
Ndo kitu kilichotokea. Na tulipata video moja tu au kuna zipo nyingi nyingi ambazo labda tuzitarajie zitakuja
Yeah, video zinakuja nyingi sana.
kutokea pale pale?
Kutokea pale pale hapana. Mimi nafikiri ilikuwa unajua kumetokea na changamoto moja, ukiangalia vizuri hii kazi tulioachia, yani tumeachia ni dakika nyingi sana.
Yeah. Yeah.
YouTube, sijui wengi walikuwa wameshauri kwa nini tusigawe iwe nusu nusu.
Okay. Iwe nusu nusu.
Mimi nikawaambia hapana, acheni, kwa sababu tulichofanya ni concert. Ni kama concert, maana ni playlist moja ambayo ina mwendelezo. Tunaanza chini taratibu tunapanda mpaka huku kwenye mwendo. Kwa hiyo kuna namna mtu anaweza kasikiliza afu kamkatiza hapa ili apate kitu kingine aende tena asubiri, ladha inaweza ikapotea.
Kwa sio sawa.
Kwa hiyo ndio maana tumeachia yote full. Yaani nilikuwa nataka kumaanisha kwamba hatuwezi yaani watu walishauri hivyo kama unavyosema tuchukue vipande vipande, lakini sisi tukaona acha tuachie watu, na kweli tumemuona Mungu katika hilo, maana watu kuna namna hawakosi hata kipande.
Sawa sawa.
Kweli.
Mungu ni mwema kwa kweli. Mungu ni mwema sana.
Yeah. Kwa kweli.
So ile tunamshukuru Mungu, tunasema hiyo Waswahili wanasema kuokota dodo chini ya mbuyu.
Kwa kweli. Yeah.
Umeona eh? Yaani hiyo ni sawasawa tu na yule mwanamke Hajiri alivyoenda jangwani na akakuta kisima cha maji.
Yeah. Yeah, yeah, kweli. Akakuta kisima.
Of course kitu ambacho kwa ni kuitokea.
Yeah.
Na maandiko hayo yanatuambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana.
Natoka kwa Bwana.
We wish to know 2022 Agape Gospel Band ni nini hasa mmetupangia?
Yeah. Yeah.
What is your biggest plan, future and vision kuhusiana na Agape Gospel Band kwa ajili ya 2022?
Okay.
Tumeona kumekuwepo na live recording nyingi sana, watu wamekuwepo nazo.
Yeah.
Tumeona kumekuwepo na vitu vingi sana, umeona eh?
Yeah.
So we want to know from you, nini hasa tukitarajie ndani ya mwaka huu 2022?
Yeah. Kwa kweli kwa mwaka huu vision tunazo nyingi sana na tunamuomba Mungu kama ulivyosema maandalio ya moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo tunaandaa vitu vingi ambavyo tunahitaji sasa hivi, Mungu atusaidie na atuwezeshe tuweze kuvifikia. Mojawapo tunatamani tufanye audio zetu, maana tuna nyimbo nyingi sana ambazo zimekaa bado hatujarekodi, na tunamuomba Mungu atuwezeshe katika hilo.
Okay. Okay.
Lakini pia vile vile tunatamani tuwe na live recording ya kwetu kabisa.
Okay.
Mungu akituwezesha huko mbeleni ndani ya mwaka huu tuweze kufanya hiyo kwa ajili ya utukufu wake, kwa sababu hizi nyimbo sio za kwetu, na nyimbo ni za Mungu na ujumbe ni wa Mungu.
Okay. Yes. Of course.
Kwa hiyo Mungu naamini kwamba atatusaidia kufanya hilo liweze kuwezekana kwa ajili ya utukufu wake.
Yes.
Ya, na apart from live recording tunatamani, kwa sababu vision yetu kubwa ni injili imfikie Mungu, ifikie watu mataifa mbalimbali, sio kuishia Tanzania peke yake, twende mbali zaidi ili watu waweze kupokea hichi kitu.
Okay.
Nimependa sana tulivyoachia kazi zetu. Kuna watu ambao wako nje walitufuata DM, wakatu DM, waliongea, tukaongea nao, wakasema kwa kweli hii kazi, kabla sisi kuwaambia hii kazi mnaoifanya isiishie Tanzania.
Okay.
Yani inatakiwa, yani watu wa mbali sana, wa mbali sana.
Sawa.
Yani tukaona tukasema kweli maono yetu ni ya Mungu, Mungu katupa haya maono. Kwa hiyo ninaamini kwamba hizi vision ambazo tuko nazo Mungu anaweza akatusaidia hii vision ikafika mbali.
Okay.
Ya, kwa hiyo pamoja na hayo tupate nyimbo zetu, audio zetu, turekodi kabisa audio ambazo zinafaa, tuendelee kuweka, maana sasa hivi tupo kwenye all digital platforms.
Okay.
Kwa hiyo ni lazima content ziwepo, lakini watu wanatamani sana tofauti na hii tuliyoona, hii kazi mlioachia, kuna nini kingine ambacho kipo ili tuweze kubarikiwa zaidi. Kwa hiyo mimi naamini hivyo ni vitu viwili vikubwa, sio vidogo, ambavyo tunaamini.
Of course, by the way, kuwa na audio za kwenu, kufanya live tukio kubwa kabisa, live recording.
Yeah. Yeah.
Jamani, 2022 mazuri kutoka kwetu hawa ndugu zetu wa karibu kabisa Agape Gospel Band. Tutarajie kupata live recording moja itapatikana nzuri zaidi. Hii itakuwa si ile kuokota embe chini ya mdogo, hii tutajipanga kabisa. Yeah, lakini alafu tutakuwa na audio za kwetu nyingi watazitengeneza kwa ajili ya utukufu wa Kristo Yesu. This time I wish to know, kwenye group mpo wangapi?
Ya group, yani band, ya.
Band kama band mpo wangapi?
Ya, nimerudia hivyo ili uelewe kuna tofauti ya bendi, kuna kwaya, si unaona hizo tofauti eh?
Group, group, choir and band.
Ya band, unaona?
Yeah, sawa sawa sawa.
Na kwenye hilo tofauti bendi kishaitwa bendi, ina maana ni idadi ndogo fulani ya watu. Unaelewa? Ya, kwa hiyo ya idadi ndogo ya watu ya.
Bendi lazima iwe na idadi ndogo ya watu. Okay, sawa sawa.
Ya, kwa hiyo bendi yetu ya Agape Gospel Band tuna nafikiri tu hatuzidi watu 11.
11.
Unaona?
Okay, tuanze wapigaji.
Humo humo mna wapigaji, mna waimbaji.
Okay, tuanze sasa. Mimi mwamba kwenye haya maeneo. Solo, nani anapiga solo?
Anapiga solo ni Benjamin yule ambaye nimekwambia.
Benjamin. Benjamin ndio yule ambaye huwaga anafanyaga bezi kwa nani? Kwa Kwa mtumishi wa Mungu George Lwanga. Kuna mambo
Hapana, yule hapana. Yaani ni Benjamin, yeye ni mpiga solo. Yule ambaye nimekwambia alifanya kwenye project ya Rehema Sifukwe, alifanya na Andrew.
Project ya Rehema Simfukwe. Solo kuna brother Benjamin. Benjamin, God bless you so much.
Amen.
Bez mwenyewe JP ndugu yangu linalia bezi yani.
Bezi mimi hapa.
Ila mwanangu ulipopiga kwenye ile ya nani ile ya nani ile ya Deborah Lukalu.
Ah, Debora.
Mimi kama nasikilizia
Hey, sasa bora nikumbusha mbali sana. Kwa Debora Lukalu.
Brother.
I say
Alafu unajua watu wengi ukiona kale ka clip hawajui kama Deborah Lukalu.
hawajui kama ni mimi. Yaani wengi kuna wengi wameni DM sasa baada ya mimi kuposti, maana nilikuwa sijaposti kile kipande.
Dana ulikuwa
Nilivyoposti yani wanasema hivi, bro, kweli ni wewe? I say namshukuru Mungu kwa kweli.
Yeah.
Ya kweli ni mimi.
Ulijisikiaje mzee kupiga kazi na Deborah Lukalu mwanangu? Kwa sio usiku.
Ya namshukuru Mungu. Of course Deborah Lukalu kwangu mimi sio mgeni, huwa tunawasiliana. Hata yeye mwenyewe wapigaji wake pia wao tunawafahamiana. Hata ndugu Amos alivyonicheki kwa ajili ya hiyo kazi, yani ilikuwa rahisi kwa sababu tunawasiliana tayari na wao ya kweli.
Amos. Ilikuwa connected. Sawa sawa. Na tukizungumza eneo la kinanda.
Ya kinanda tunafanya na Ino, anaitwa Innocent Justice.
Innocent Justice.
Ya huwa tunafanya naye pia Essence of Worship tunafanya naye.
Hivi kwenye bendi ya kutakigi vinanda viwili eh?
Ya tunatakiwa, lakini unajua sisi style yetu kwanza huwa hatuhitaji sana vinanda vingi, huwa ni magitaa zaidi.
Muziki sana naelewa. Mwendo ni kodi tatu. Mwendo ni kodi tatu.
Ya, kwa kweli.
Tunataka moja tunaenda
Lakini kwenye project tulifanya na wapiga vinanda wawili, hii ambayo ipo YouTube tulifanya na Innocent pamoja na kaka
wawili.
Joshua.
Joshua.
Joshua, okay.
Ya, kwa hiyo wao wawili walifanya vinanda.
Sawa sawa. Kwa hiyo solo Benjamin, bass JP, ndugu yangu yuko hapa.
Ya. Ya.
Huyu ndo mpigaji wa Deborah Lukalu. Deborah Lukalu, ukisikia Deborah Lukalu kaja Bongo, mwamba ndo anatulia kwenye bass.
Okay.
Kinanda kuna my brother Innocent, drum
Yeah. Drum tunafanya na Hans.
Hans.
Ya, naitwa Hans, sijui anafahamika kwa jina la Hans.
Hans. Hans.
Na yeye ndo alifanya pia kwenye project ya Rehema Sifukwe, ya ndio, ya kwa ni Hans.
Oh, okay, sawa sawa. Okay. Ana mwili mwili hivi kidogo eh?
Ana mwili mwili ya.
Nilimuona huyo mwamba. Afu kwa nini wapiga drum lazima awe na mwili mwili au kidogo anatumia nguvu zile mama?
Ya.
Zile ngoma kupiga ngoma.
Ya, kwa kweli hadi wengi wame
Maana yenyewe sio jambo dogo. Kwa hiyo mnapigaga na rhythm au mnagonga solo tu?
kweli. Ya, kwa sasa hivi bado solo, lakini tunafikiria huko tuje tuna, kwa sababu unajua kwenye nani ya kwetu sisi hatutaki idadi kubwa kwa sababu sisi ni bendi.
Kufanya na rhythm. Band.
Kwa hiyo na ambaye anakamilisha zile ana qualify kufanya style ambazo tunaenda nazo, unajua. Ya, kwa hiyo naamini tutafika huko atakuwa.
Hapo. Kwa hiyo solo namba 1, bass namba 2, 3, 4. Okay. Haya, tunaanza sauti ya kwanza. Sauti ya kwanza naimba nani?
Sauti ya kwanza wanaimba Neema.
Neema ya.
Anaitwa Neema Mlai.
Neema Mlai. Ndio yule dada mwembamba yule.
Ya.
Mwembamba. Ana mapafu yake yule naye.
Ya. Ya, ya, tuko na Neema Mlai.
Neema Mlai. Ndio ile kwenye ile issue ya vile vile naimba praise team ya pale nani?
Yes.
KKT Mbezi Beach pale.
Ya, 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 kweli KKT Mbezi Beach.
Nilimuonaga kwenye event ya siku ya mbingu kuja wasifa.
Ya, yuko vizuri kwa kweli, amebarikiwa sana.
Bwana Neema, Mungu amekupa mapafu. Neema umebarikiwa katika viumbe vyote vilivyoumbwa. Neema, mapafu yako yameumbwa kushinda mapafu mengine yoyote.
Kwa kweli.
Yes.
Anaimba sana Neema. I really appreciate that sister.
Yes.
Mungu akubariki sana kwa kazi yako nzuri Neema.
Ya, mwingine anaitwa Jack, anaitwa Jack Mafie.
Mwingine Jackie, huyu mimi namjua. Jackie huyu ni mdogo wangu kabisa. Mchaga mmoja hivi ukimwona tu unajua kwamba huyu ni Mchaga.
Ya. Ya, kwa kweli.
Anaimba sauti ya kwanza na yeye vile vile.
Sauti ya kwanza na ya.
Amesoma pale Tafes, alikuwa anasoma IFM pale.
Yes.
Ya.
Ya Tafes, kushona naye Tafes, mtumishi mmoja wa Mungu.
Ya.
Anaimba mwendo lakini kwa namjuaga ni fans mkubwa sana wa South, wa nyimbo za South Africa. Shaye kuimbaga wimbo.
Kwa hiyo anajiadapt kwa mwendo sasa.
Anajitaka kwa mwendo. Imbaga wimbo mmoja pale CCC, Salt of the Earth.
Ya, okay, ya kweli.
Yeah. Ilikuwa tukio moja inaitwa Worship. Jackie, God akubariki sana.
Okay.
Mungu akunyanyue.
Kwa kweli. Amina, amina.
Tumemaliza hapa.
Ya.
Kwenye mwendo tutaki waimbaji wengi sauti ya kwanza, si ndio hivyo?
Yaani hapo imeisha hiyo.
Hawa wanatutosha. Okay, sauti ya pili
Sauti ya pili anafanya Jonas.
Jonas. Huyu ni wa kiume huyu.
Anaitwa ya.
Okay, Jonas.
Ya, yule kijana mweupe mweupe fulani hivi. Anaitwa Jonas Mushi.
Hapa yupo eh?
Yupo.
Yupo huyo hapa.
Huyu hapa.
Ya.
Jonas bwana, mimi nakujua kwa sura, jina lako silijui mwanangu.
Kijana nampenda sana yule kijana kwa kweli.
Jonas Mungu akubariki sana. Vile vile anapigaga tarumbeta pale nani pale church pale.
Saxophone. Yeah.
Mwamba mmoja yani, unajua kuna watakatifu wengine sio lazima waokoke au waone. Yaani sio lazima waongee, lakini mwamba hata sura yake tu ana display Yesu wa mbinguni.
Waongee kwa muonekano. Kwa kweli.
Namba amini sauti ya pili mwingine nani?
Anafanya yeye tu.
Yeye peke yake.
Yeah.
Ah, babu na mapafu. Kama ndo ule sauti ya pili ambako bado inasikika. Sauti ya tatu.
Yeah. Sauti ya tatu anafanya sasa, hapo huwa wanabadilishana Daniel pamoja na Victor.
Victor.
Yeah, Victor na Daniel, huyu mwamba mweusi pamoja na yeye.
Daniel ndo huyu hapa mwamba huyu. Sijua mwenyewe.
Sababu zaidi sana wao si unajua wanafanya wanalidi, kwa hiyo ambaye hajalidi hapo wanaitikia sauti ya tatu.
Wana lead. Okay.
Ambaye hivyo.
Yeah.
Yeah.
Hebu mpe mic kidogo hapo mwamba, mpe na nini zake. Brother, mtu akikucheki hivi kwa mara ya kwanza, alafu na akiangalia push yako ama akiangalia energy ya kwako unapokuwa upo, nitaka kusema msalabani, unapokuwa upo mtu akicheki energy yako unapokuwa uko kwenye jukwaa, yeah. Nini kinakupaga energy kubwa sana? Kwa sababu kwa mfano hivi unavyoongea, yaani mtu anaweza akakuchukulia kawaida tu, lakini bro tukishakupa mic alafu muziki ikalie huko ndo tunaelewa kazi yako. Kipi kinakupaga energy kubwa sana?
Of course naweza kusema mimi hicho kitu ina depend na watu ambao niko nao.
Okay.
Sababu unakutana Mungu ametubariki kwenye timu tuna musician wazuri sana. Kwa hiyo nao wanatoa yani yote walionayo.
Walionayo.
Kwa hiyo utakiwi uzingue yani.
Utakiwi kuzingue.
Yani utakiwi kwenda chini ya hiyo kitu. Kwa hiyo afu na mimi na principle moja. Naonaga kama mimi ndio chance nilionayo moja tu.
Yeah.
Kama hakuna nyingine itakayotokea zaidi ya hiyo. Kwa hiyo lazima nifanye vizuri.
Lazima upambane.
Yani lazima nipambane sababu najua ndio yenyewe ipo. Sababu mimi nikiwa kwa stage na msifu Bwana najua kwamba ndio chance yangu tu ya kuonyesha nilichonacho kwa ajili ya God.
Imekwisha hiyo.
Unaelewa? Na afu muziki ya ndugu zangu inachangia sana. Nawaza wenyewe ni mashahidi, hata kwenye group wanakuwa na nawapa hongera sana sababu wao wananifanya nijifeel niko kwenye eneo langu.
Okay.
Yaani mimi pale ndio eneo langu, mkinitoa tofauti na wenyewe wananijua.
Wanakujua.
Wananijua kweli. Kwa hiyo najuaga
Yaani ni kama samaki akiwa yuko ndani ya maji.
yes, wenyewe wanajua kwamba kwenye ile eneo Victor mwenyewe ndio.
Victor anaweza. Hapo mzee ule, yaani pale sasa ndo unakuwaga sijui ndo ushafika mbinguni uko na malaika. Maana kuna kipindi unafika mzee inabidi uvue lile koti alafu yaani nikishaona umevua koti umelifunga kiunoni. Hapa. Hapa ni Yakobo kamshika malaika.
Yani kwenye kumsifu Bwana lazima ujiachie bro. Kwa hiyo mimi ni namna tu ya kuonyesha watu kwamba basi tunasarenda vyote kwa Bwana. Kwa hiyo natakiwa tucheze Bwana.
Wewe pamoja na Victor leo hajafika, lakini nilikuona wewe Dan, wewe pamoja na Dan nilikuona kwenye alivyokuja yule jamaa wa Kongo yule anacheza sana.
Yes. Yeah, Alkambumba.
Ambaye alifanya night ile
Yeah, rock, yes.
pale nani pale Rock pale.
Rock since, yes.
Yeah, of course I remember nilikuona wewe na yule Alikambumba anaitwa hivyo hivyo Alikambumba.
Yes.
Okay. Alikambumba nilikuona pale wewe pamoja na Victor, nafikiri na bro ulikuwa uko kwenye base if I'm not mistaken. Mwamba ni kwamba aliwatafuta ninyi au ninyi mlimtafuta Mwamba ili muweze kufanya naye ile?
Of course naweza kusema wao ndio walitafuta sisi.
Okay.
Sababu ilikuwa ni kama wanataka tufanye ni AGB.
Okay.
Ni AGB. Naweza kusema yeye hata kaijibu hivi.
Okay.
Yeah, yani ni hivi nani Alkambumba alivyoalikwa kuja kufanya huduma. Yes, unajua yeye Kiswahili haelewi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi watafutwe watu wa kumback up ambao wanaweza wakaenda na vibe lake kidogo, pia unajua sebene zile.
Okay.
Kwa hiyo moja kwa moja wakafikiria Agape Gospel Band. Na walivyofikiria hivyo wakaona kidogo kwa Agape unaweza ukapata watu kama sisi ni watu wa kimataifa.
Of course.
Kwa hiyo unaweza ukapata ambao wanaweza wakaelewa Lingala, na sio wote wa Agape waliohudumu, sababu wote sio wa Kongo.
Of course.
Kwa hiyo tukajaribu kuangalia wale ambao wanaweza wakasaidia kusema hiyo kazi ifanyike, na tunamshukuru Mungu kwa kweli ilikuwa ni nzuri, yeye mwenyewe ame appreciate.
Yeah.
Yaani huwezi amini hadi kazi imetolewa ipo YouTube, hakuna kwenda kufanya overdubs, yani sauti zimeenda vizuri, mwenyewe amefurahi sana kwa kweli.
Swali langu la kizushi sio zuri sana. Ni kwamba Wakongo walizaliwaga waimbe mziki wa rumba, yani sielewi, yani Wabongo tunaweza tukafanya rumba, tunaweza tukafanya sebene, lakini si sound kama nyie mnavyo sound.
Yeah.
Hapo mnitoe ushamba. Ni kwamba nyinyi mnajua sana muziki wa sasa mnaweza mkawajibia kwamba nyinyi mnaujua sana muziki wa rumba au inakuwaje behind the scene? Yani kwa nini mkiimba ile muziki yani tunawaona mpaka nywele zinaimba, macho yanaimba, everything is singing.
Ya, kama nilivyosema, Agape wote sio wa Kongo. Ya, lakini kwa sababu tunafanya style hiyo lazima tufuatilie sana, tujifunze zaidi, ni kama unavyouliza. Yaani mimi naweza kusema Kongo tumegundua kwamba Kongo kuna style nyingi sana za muziki.
Za muziki.
Sio tu watu sema sebene ndio imeeleweka zaidi sana na imetembea, lakini kule kuna staili nyingi sana tofauti tofauti ambazo sio kama huku unaweza kukuta South, unaweza kukuta nini kwaito na hivyo.
Tembea.
Lakini kwa Kongo kuna staili za kwao ambazo zile rumba nini unaweza kukuta mtwashi, ukakuta yani ni staili tofauti tofauti nyingi sana.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni neema pia ambayo Mungu amewapa, kama vile na sisi Tanzania Mungu ametubariki.
Okay.
Ya, kwa hiyo unaweza kusema ni hivyo, yani ni neema pia Mungu amewapa. Lakini kwa Kongo zaidi mimi nimejaribu kutembea na nimeishi Kongo sana sana sana. Kwa hiyo naelewa Kongo, ukiangalia mziki wanaofanya, yani sio wa kwamba wote wamesoma mziki, lakini wengi unakuta ni kipaji. Yani unakuta hata watoto wadogo, kuna ka clip nimeona kametembea kwa ndugu mmoja anaitwa Emmanuel sijui nani, ana train watoto kwa huko Kongo. Sasa wale watoto, yani ukisikia mtoto anavyoimba, yani unashangaa sana. Kwa hiyo nimeelewa kwamba hawa kipaji cha mziki yani ni zaidi ya vipaji vingine. Unajua kwa Tanzania tunaweza tukawa kweli na tuna vipaji vya mziki, lakini tuna vingine vingi zaidi ambavyo tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya mziki. Kwa hiyo kwa Kongo mziki yani ni kitu ambacho Mungu kama kuna namna Mungu alikuwa anagongea msumari, amegongea hata msumari zaidi ya 10 ya kwa mziki.
Okay. Sawa. Mimi bado niko na Agape Gospel Band na tuko katika nyakati za mwishoni mwishoni kabisa kuimaliza interview yetu hii nzuri kabisa. Natamani kujua mialiko vipi ipo?
Ya, kwa kweli tunamshukuru Mungu, tuna mialiko mbalimbali.
Na mkwanja vile vile unaambatana na mialiko au ndo ile tunaimba alafu tunapewa neema Bwana wetu Yesu Kristo?
Ya kweli. Naweza kusema mialiko kweli, kwa kweli mialiko ipo mingi sana. Ya, hata kama tunamsikiliza Mungu zaidi katika mialiko, kwa sababu sio kila anayekuita ndio ana nia njema na wewe. Kwa hiyo
Gospel mmeokoka?
ninaamini kwamba tunaendelea kumsikilizia Mungu, tuchague ni wapi tunaweza tukahudumu kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Kwa hiyo tuna mialiko kadhaa ambayo tumeshaorodhesha kwenye ajenda yetu.
Okay.
Kwa hiyo na bado tunapokea mialiko vile vile kwa wale ambao
Yeah. Issue ni kwamba mpunga vipi upo baba?
kuhusu mpunga.
Mwanangu, kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na 10, 11.
Yeah. 10 na kuna moja ya.
Umeona baba? Sasa hawa wote hawa hatuwezi kuwapa neema, umeona eh?
Yeah. Kiukweli tunamshukuru Mungu mpaka sasa, sio kama tumeorodhesha mialiko ambayo tumeshafanya, yani kwa asilimia kubwa wote walikuwa wanajua kwamba hawa wanatakiwa ya hata kama unajua sio kila mtu ambaye anajua kulithamini hilo.
Kuna namna kujitunza, of course.
Wengi wanataka kupokea baraka lakini hawajui kutoa baraka.
Of course, of course.
Ya, lakini kwa wale ambao wanalitambua hilo, mimi nafikiri katika kutualika wanajua ni nini kinatakiwa kufanyika kwa mtumishi.
Nini wanatakiwa wafanye?
Hata kama sisi sio kwamba ni kigezo cha kutufanya tusije kuhudumu.
Okay.
Umeona, kwa sababu tunajua tunachokifanya. Sio kigezo cha kutufanya tusije kuhudumu tunapoalikwa kufanya huduma, lakini ni muhimu sana kwa sababu kazi ya Mungu inaenda pia, huduma inaenda na mshiko.
Sana.
Ya.
Nani msumbufu kwenye mazoezi, kwenye wao walionitajia? Nani msumbufu?
Yaani hapo kwenye usumbufu, wasumbufu ni wengi, kwa sababu
Naomba unitajie mimi nidili nao hapa kwenye kamera.
msumbufu namba moja niko naye hapa jirani yangu ambaye yeye akiwa stejini haelewi suti imetoka saa ngapi, ameshavua koti, ashafunga kiunoni.
Hakuna kukubali namba 1 eh.
Ya, alafu kuna msumbufu mwingine mpiga drama wangu ambaye anaweza kusema ni drama wa Agape Gospel Band, Hansi. Yaani anapiga vitu hadi unaweza ukaacha kuimba kwanza umsikilize. Kwa hiyo staili yetu kwa kweli ina usumbufu mwingi. Ukihudhuria mazoezi yetu, yani unaweza ukaenjoy sana. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tukifanya mazoezi, kuna watu walikuja kuhudhuria tu, maana huwa sisi mazoezi yetu watu wanakuja sana kuhudhuria.
Of course.
Alafu wamoja tu waliingia tu, waliingilia, yani tukaenda mwendo mpaka masaa yaliisha.
Yani hatukuelewa. Kwa hiyo usumbufu ni mwingi sana.
Usumbufu ni mwingi.
Ya, kwa hiyo namba moja hapa kuna yeye kaka pia Hans, lakini kuna mwingine mkubwa ambaye anaitwa Jonas.
Jonas.
Yaani pia ni msumbufu sana.
Jonas ni msumbufu.
Yaani ni msumbufu. Yaani unajua kuwa mpole kwa sebene sio rahisi.
Okay, tukiwa tuko mwisho kabisa kwa interview ya kwetu hii. By the way, leo kama nilivyokuwa nimekueleza na kukuambia kwamba tuko na Agape Gospel Band, hawa ni AGB Band. Vijana ambao wanafanya vizuri sana kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Nimkaribishe Maestro Victor, yeye ambaye atatujuza kuhusiana na mahali ambapo unaweza kuwa unapatikana. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook, I mean YouTube channel ya kwao na mahali pengine pale popote ambapo unaweza kupatikana. Na mara baada ya hapo atampa mic kiongozi wa kwetu ndugu yetu JP, yeye atatueleza neno kidogo kwa ufupi, then atatupa na namba za simu ambazo labda kwa wale ambao unahitaji kusupport bendi hii kwa ajili ya sadaka ya kwako, mchango wa kwako, chochote kile, ushauri na vitu vingine kama hivyo, inakuwa inakaa vizuri zaidi. Victor Maestro.
Yes.
Karibu.
Nashukuru sana ndugu watazamaji ambao wanatutazama kwa sasa.
Yeah, okay.
Na Mungu azidi kuwabariki kwa support yao na azidi kutusupport.
Okay.
Lakini sisi ni Agape Gospel Band, unaweza ukatu search kwenye Instagram, ukiandika Agape Gospel Band utatupata, pia utufollow, maana wao ndio wadau wetu wakubwa sana. So ukatufollow Instagram, Facebook pia ni hivyo hivyo Agape Gospel Band. Na pia YouTube tupo, unaweza ukasearch tu Agape Gospel Band. Pia Mungu ametujalia neema, mwaka huu tumeweza kuachia nyimbo ambayo inaitwa Uinuliwe Tena.
Yeah.
Kwa hiyo sikiliza, subscribe, comment, toa chochote, ushauri. Nawaza yote ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Nawaza ndio hivyo unaweza ukatupata kwenye hizo mitandao.
Okay, sasa.
Yes.
Basi tumsikie JP atueleze kwa ufupi kidogo, alafu then utatutajia zile namba ambazo kuna mmoja nyingine yule anayekutazama na kusikiliza hivi sasa anaweza akatuma sadaka ya kwake kwa ajili ya kusupport utume ambao mko nao ndani yenu. Karibu sana.
Ya, asante. Shukrani sana Brother Mfinanga.
Yeah.
Tunashukuru sana kwa wale wanaotusikiliza kama tulivyotaja hapo before, nani ambao ni vision ya kwetu.
Thank you.
Tuna mpango mkubwa sana ambao tunaamini pamoja na Mungu tutafika. Tuwe na nyimbo zetu, turekodi audio zetu ambazo zipo tayari, na vile vile tunatamani kufanya live recording ya kwetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji gharama. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba unayetusikiliza, Mungu anaweza ukauiwa kufanya jambo kwa ajili ya Bwana kupitia kundi la Agape Gospel Band, na naamini itakuwa baraka sana kwetu. Kama alivyosema kwa mawasiliano, tupo kwenye social media hizo, na sisi tuna namba pia, lakini ambao unaweza ukatusaidia ukatoa support yako huko, ukatoa ushauri. Kuna mtu ambaye anaweza akatoa kitu chochote, lakini ushauri pia muhimu sana.
Yeah, okay.
Ya, kuna namba ambayo naweza nikakutajia, utawasiliana kwenye namba hiyo 0710 au 0710 087 353. Ngoja nirudie, 0710 087 353. Hii ni namba ya Agape Gospel Band. Muda wowote unaweza kututafuta kwa ajili ya ushauri na mambo mengine utatupata. Bwana akubariki sana. Lakini pia nashukuru pia Brother Mfinanga.
Thank you too.
Kweli kumefanya kazi kubwa sana katika kundi hili, na wewe umetuonyesha uhalisia wa maana ya jina la Agape Gospel Band.
Okay.
Kwa hiyo wewe ni ndugu yetu kabisa. Agape Gospel Band tunakupenda. Mungu akubariki zaidi, mtumishi wa Mungu. Kazi yako ni nzuri, tunakufuatilia. Ndugu zangu, mfuatilie mtumishi wa Mungu, mwalimu mzuri sana na neno la Mungu.
Yeah. Man, nashukuru.
Yaani apart from kazi anayofanya ya MC nini kwenye maharusi, kwenye kila kitu, usikose kumfuatilia pia. Ni mwalimu mzuri, anafundisha sana neno la Mungu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Mimi nashukuru sana jamani. Mungu awabariki sana.
Amin.
Asante.
Amin, amin.
I hope tutarudi tena siku nyingine tena tukiwa tayari na live recording ya kwetu au tukiwa kwenye michakato ya kuandaa live
Amina.
Yes.
recording ya kwetu.
Kabisa. Yeah.
Mambo yatakuwa yanakaa vizuri zaidi. Leo nilikuwa na hawa ndugu zangu wazee wa mwendo, wazee wa amsha amsha, wazee wa Motema na Ngai ya Toro iko na Bela Yesu, wengine kama hivyo.
Karibu sana.
Tumekuwa nao leo hapa na tumekuwa na wakati mzuri sana.
Kama vile ambavyo wamekwisha kusema, unaweza ukawapata kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, andika Agape Gospel Band, utaona pale kuna logo yao kabisa ya AGB na ina alama ala za mziki yenye rangi nyeusi pamoja na kama gold.
Gold.
Yeah.
Yeah.
Hapo utawapata, make sure unafollow. Lakini kwenye YouTube channel ya kwao andika Agape Gospel Band, subscribe, bonyeza kile kialama cha kengele, umeona, ili uwe wa kwanza kupata content ama maudhui tofauti tofauti ya ibada ambazo unazifanya, unaweza ukazipata kule.
Yeah.
Lakini vile vile unaweza ukapata kupitia Facebook page yao. Make sure unaingia kule, andika Agape Gospel Band. Zaidi sana nambari za simu za kwao kuwapata, yaani hao wako serious.
Yeah.
Hii ni namba ya kundi 0710 087 353.
Yeah.
Nitarudia tena 0710 087 353. Hiyo namba ukipiga, tuma sadaka yako kujiconnect na kile kitu ambacho unachokifanya kwa ajili ya Jehova.
Yeah.
Lakini zaidi sana maoni, ushauri, maombi ya kwako kwa ajili ya kwao, kuwapongeza by the way, it's something nice.
Yeah.
Na mambo sina mengi.
Muhimu sana.
This is the Gospel Table, na siku ya leo tulikuwa na AGB, Agape Gospel Band in the house.
Yeah.
Can we shout kidogo? Ah, da, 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 da.
Moto, moto, moto.
Moto, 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 moto. Until next time, this is Mfinanga.
Asante sana.
God bless you.
Amen.